Mmezaliwa wangapi?
12.
Umezaliwa 12. Sasa nisikilize, kwani unaona neema ya wokovu, lakini ni kama watu wamekataa Mungu. Mama ameokoka, ameokoka na familia yao imeokoka, imeokoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ngoja nikuulize, katika wakina mama niliona shida, kulikuwa na shida kama shamba. Naongea ukweli?
Ndio.
Na naambia ukweli kama naongea ukweli.
Ndio iko.
Na kulikuwa na vita, babake mamako, babu yako, babu yako yuko hai, alikufa.
Yeah. Alikufa.
Sababu kilichomuua ni nini?
Kulikuwa na hiyo kesi ya mashamba.
Walikuwa na kesi ya mashamba. Angalia, Mungu wa mbinguni atetee hiyo familia kwenu kwa makina mamako, ainue, kwa sababu naona shida ya fedha kwenu kwa kina mamako, naona shida ya fedha.
Amen. Amen. Amen.
Anaongea ukweli ama naongea? Kuna mtu huyo ameandikwa kazi yuko ofisini, kuna mtu yuko kwenye kampuni ni mkubwa, ni manager, kuna mtu ana gari yake? Hakuna, hakuna kabisa. Na ungetaka Mungu awafanyie nini?
Awabariki, awainue.
Okay, ngoja niulize kitu. Katika familia ya kina mamako kuna mtu anaitwa Mariamu? Mariamu. Hakuna mtu anaitwa Mariamu kwa sababu naona alikuwa ni nyanya. Alikuwa ni mama mzee.
Sijui au kwa sababu baba alioa bibi wengi sana.
Alioa bibi wangapi?
Sawa.
Alioa bibi 7.
Yeah.
Wow. Hebu mpigieni makofi yule mzee. 7. Mimi huyo mmoja tayari vinatosha. Ndugu, ama unasemaje? Sio mtosha, huyo mmoja vinatosha tayari. Ndugu yangu, sio mmoja vinatosha. Hivyo vinatosha. Anakuwa na 7. Wow! Hebu ongezeni tena makofi ya mzee. 7. Kuna kigogo mwenyewe anaitwa Sulemani, alioa ngapi? Hajavunja hiyo record. 1000. Ati 700. Waharusi na pete walikuwa 700. Masuria wale mipango ya kando walikuwa mia ngapi? 300. Kwani walikuwa na wangapi? Kuna mtu ashavunja hiyo record? Kuna mtu ashavunja hiyo record? Kwa hivyo angalia, niko hapa nabariki familia yako.
Amen.
Aibariki sana hiyo familia. Naongea na watu wa kwenu huko nyumbani, watu wabarikiwe, watu wainuliwe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alijaribu kuwa mchungaji, kwa sababu naona kuna mtu ambaye ni kama ana kipawa. Kuna mtu kwenu ni mhuduma.
Yuko mwenye kipaji hajasema kama mchungaji.
Ni nani?
Ni babangu mkubwa.
Lakini huduma naona kuanguka, kuporomoka, kuporomoka. Yuko kanisani sasa hivi?
Yuko, lakini mipango yake ni venye waongea ni.
Ni hivyo. Sasa neema ya Mungu anachotamani ni kwa sababu kuna uwepo, kuna nguvu inamsukuma afanye, lakini kuna kitu kinajaribu kumpinga. Kwa hivyo ainuke, kwa sababu uko hapa, malaika wa Bwana wamtembelee. Wakamate hiyo roho inayotatiza maisha yake. Sema ainuka. Ainuke. Katika
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo ishe milele. Dadangu, nataka niongee na kwenu familia yako, akina mamako, dadako Make Franki, ndugu zako, mko wangapi kwenu kwa jumla?
Tuko saba.
Nimeona hiyo namba 7. Mko 7, lakini naona namba 3. Watatu wakitengwa. Wanaume wangapi, wanawake wangapi?
Mwanaume mmoja.
Mwanamume mmoja, wanawake ni wangapi? Lakini naona namba 3 katika ulimwengu wa kiroho. Hii namba hii inamaanisha nini? Naona namba 3, mwanaume ni mmoja, wanawake ni wangapi? Wanawake ni 6. Wewe mama Kifranki na nani tena?
Na mwingine na
Na mwingine na mwingine na mwingine. Na nyinyi wawili mko huku, hao wengine wanne wako wapi?
Tuko watatu huku.
Mko watatu huku. Ndio maana naona namba 3. Huyo watatu yuko wapi? Maana najua mama Kifranki peke yake.
Kwa msumari.
Yuko msumarini. Sema macho. Macho. Sema macho ya kiroho. Kwa sababu nimeona namba 3. Hii namba 3 hao watu kidogo wana neema kuliko wengine. Hao wengine wako wapi? Wako nyumbani wanafanya nini?
Wako kwa bwana zao.
Wako kwa bwana zao. Na niseme kwamba katika nyinyi ndo mna afadhali kidogo kuliko wao. Yaani nyinyi ndo mna afadhali kuliko wao. Maisha yao yakoje huko?
Si mazuri vile.
Si mazuri vile. Mimi naona kuporomoka mami. Naona kuporomoka. Watatu kidogo ndo mna neema kwa sababu kuna nguvu za Mungu ndani yenu watatu. Alafu ngoja nikuulize. Kuna safari naona hiyo familia yenu inajua Rabai. Hamjui Rabai? Na una kwamba kuna kitu kinahusiana na Rabai. Kwa hiyo familia yenu unaona kuna kitu kinahusiana na Rabai.
Hakuna mtu ameoa Mrabai.
Dadangu ndo ameolewa Ukambani.
Ameolewa?
Ukambani.
Sasa wachana Ukambani, hakuna mtu ameolewa Urabai ama ameoa Urabaini. Sasa nisikilize mami, naona watu wanaenda Rabai. Naona watu wanaenda Rabai. Naona mahali kunaitwa Rabai. Sema tabiri. Sema tabiri. Nisikilize mami, naona mtu anaenda Rabai. Naona mtu akitoa Rabai na ni wa familia yenu.
Mtoto wa baba mkubwa ndo ameoa Mrabai.
Ameoa. Sasa mbona umesema haujui? Mbona mami umesema haujui?
Walikuja wakaachana.
Walikuja wakaachana. Sasa nisikilize, nimeona Rabai. Na nikiona Rabai, nimeona familia yenu. Alafu familia yenu nikaona vigelegele. Alafu baadaye kukasimama maneno. Na shida iliyosimama ni kwamba jinsi ya lugha. Ulugha, hawa ni mbari hii, hawa ni mbari hii. Kuna mtu hapa aache kukashifu wengine. Sababu iliyomtoa huyo aliyerudi ni nini? Ujui?
Sijui.
Ujui? Mwambie mwenzako hiyo shida, hiyo shida. Mwambie kusema wewe ni Mgiriama wewe. Wewe ni Mchonyi wewe. Wewe ni Mkamba wewe. Sema katika jina la Yesu. Amen. Hii shida ya kusema ameoa Mkamba wewe, hiyo shida ishe. Sema ameoa bibi. Kwani huyo bibi si Mkamba? Kwani huyo Mkamba si bibi? Huyo Mjaluo si bibi? Huyo Mrabai si bibi? Huyo Mkauma si bibi? Ndugu, umeoa kabila gani? Mgiriama. Pigia Yesu makofi mazuri. Umeoa kabila gani? Mgiriama. Ongeza Yesu makofi mazuri. Wewe umeoa kabila gani? Ongeza Yesu Kristo makofi mazuri. Wewe umeoa kabila gani? Pigeni makofi mazuri. Chukua high five. Mimi pia nami nimeoa Mchonyi. Niongezeni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema hakuna cha Ukamba. Sema bibi ni bibi. Bwana ni Bwana. Angalia, hii ndio sababu iliyofanya huyo akaondoka. Kwa hiyo Roho Mungu anaona, Roho Mungu anafichua mambo, Roho Mungu anafichua mambo. Sasa mimi nijuaje kwamba kuliolewa Mrabai na akasema hajui? Na sasa anasema babangu mkubwa, lakini waliachana. Sema mwanzo leo, maisha yangu yalindwe na Yesu, yasilindwe na maneno ya watu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Nataka nitabirie watu. Nataka nitabirie watu. Nataka nitaangalia, sikize mwanzo hapa mpaka hapa. Nataka niulize swali. Kuna mtu hapa ambaye babu yake ashawahi fanya na train. Train. Ela alifanya wakati huo kujenga train na akahusiana mambo na kina machifu. Na alifuatana fatana uongozi mwanzo hapa hivi. Babu yako alifanya nini?
Babu yangu mzaa mama mwenye alioa wake saba, yeye ndiye alikuwa chief kwa mpango wa mambo na treni.
Alikuwa na chifu mpango wa train. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Ongeza Yesu makofi. Wewe kama una wivu wewe, kwa sababu Mungu amemtumia furaha. Sema furaha. Mwambie wacha wivu wewe. Mahali ulipo naona kuna mtu anahangaika, maisha yako yanakuwa sawa. Ikiwa Jehova ameona shida ya wewe, anaona shida yako. Akiwa ameona chifu aliyekuwa akitengeneza mambo na treni, ameona shida yako. Haleluya! Kuna mtu anasonga mbali. Kama Mungu anaweza funua habari za Warabai na Wachonyi na Wagiriama, anaweza fungua habari zako. Anaweza fungua habari zako. Anaweza fungua habari zako. Nije kwako. Nije kwako. Nije kwako. Nisikie, naongea hapa mpaka hapa. Wacha nije kwako mami. Nataka nikusimulie kisa cha zamani sana. Naona ndugu asiye huyu, siye pastor. Naona ndugu na ndugu akikosana, habari za mababu na kina nyanya juu ya makao na nyumba na mashamba. Wengine wakashikiana vifaa. Unajua hiyo? Unajua? Ujui? Mbona umesema eh? Nisikilizeni, kama kitu hujui sema angalie. Nakwambia nakuletea habari za zamani. Na hii familia ilivunjika, watu wakajigawanya.
Wakati gani anaona watu wakaenda huku, watu wakaenda huku. Umeishi kwa nyumba ya baba?
Ndiyo.
Umeishi kwa babako na mamako?
Eh.
Wako hai mpaka saa hii?
Babangu ndo alifariki, mamangu yuko hai.
Mamako yuko hai. Hapo mpo ni kwa familia ama kwa babako?
Tuko kwa familia kule, mamangu akazikwa hapo.
Ah?
Hatuko kwa familia.
Amko?
Hatuko kwa familia.
Yesu kuelewe.
Hatuko kwa familia.
Mwaishi kwa kina nani?
Tuko kwa Kazungu Mganga.
Kwa Kazungu Mganga.
Eh.
Mlitoka wapi?
Tulitoka huku Kambala.
Wapi? Mlitoka hapa Kampala. Familia yenu ni ipi?
Familia yangu ni ile kwa Kazungu Mganga.
Bwana Yesu asifiwe. Amenielewa ama hajanielewa? Hajanielewa? Hujanielewa? Babako ni nani? Anaitwa nani?
Mamangu ama babangu?
Baba mzazi.
Anaitwa Katana.
Ah?
Katana.
Katana. Yuishi hapa Kampala.
Eh.
Alizaliwa hapa Kampala.
Eh.
Akaishi hapa Kampala.
Eh.
Kwa kina baba ni wapi haswa? Kwa kina Katana kwao.
Hauko siwezi sababu nilikuwa niko mdogo.
Ndio nakwambia nataka kuletea habari za zamani. Kwa hivyo haujui chochote hizo habari za huko. Hata haujui mahali mmetoka ni wapi.
Sijui. Ah ah.
Oh, Mungu saidia. Sema mwanzo leo, habari za familia yangu nitajua zote. Na kama kuna laana na vita na maagano yaliwekwa zamani, sema yavunjike leo. Sema yavunjike leo. Sema yavunjike leo. Katika angalia dadangu Dorcas, unaitwa Dorcas. Nani anataka kusafiri? Kuna mtu atakuja atakwambia unaje ukasafiri?
Bwanangu ndo aliniambia.
Ah, microphone haitoi sauti. Bwana alikwambia nini?
Aliniambia niende Dubai lakini mimi mwenyewe sikutaka.
Najuaje mimi mama alikuja ukaniambia?
Hapana.
Najuaje kwamba kuna mtu alikwambia ukasafiri? Sema tabiri. Sema tabiri. Sasa nisikilize, nitawachia hapo kwa sababu gani? Ni mume wako alikwambia, mimi sijasema. Sijui ukasema pastor alisema, lakini mimi nafanya nini? Nakuombea. Jamani, unabii si mzuri. Jamani, si unabii ni mzuri. Jamani, si unabii ni mzuri.